Semaje vipi bwana?
Safi safi.
Ulikuwa na type au kitu gani?
Mipango yangu tu.
Mipango ya maana au ili mradi tu bana?
Ya mipango ya maana. Ya maana mimi kwenye hii dunia ya kuishi muda mchache, kila ninachokifanya nafanya cha maana.
Mbona muda mchache?
Si tunakufa bana. Au mwenzangu bado upo?
Ah, nipo sana.
Upo sana eh? Ah, sawa, utalea wanangu.
Inshallah.
Inshallah.
Wakati watu wanalalamika wanasema da, joto ni kali sana, unatafuta nguo nyepesi, semaje unajitwika suti muda wote, jua kama hili bwana eh.
Nyumbani kwangu kuna kiyoyozi. Nikitoka hapo naingia kwenye gari yangu ya kifahari ina kiyoyozi. Moja kwa moja mpaka Simba Sports Club. Naingia ofisini kuna kiyoyozi. Mimi kusema ukweli sijui kama Dar kuna joto. Nakwambia.
Huna taarifa hizo kabisa.
Mimi naona kama naishi Casablanca, baridi muda wote na barafu linaanguka nyumbani kwangu. Hey.
Hata kuangalia tu hivi ukiangalia uone kama jua ni kali.
Ndio mpaka nichungulie au mtu anihadithie au nikiona mtu anatoka jasho. Baba. Kama kawa.
Wanao faida.
Nikiona mtu anatoka jasho ndo nauliza kitu gani kinaendelea huko nje, naambiwa joto ni kali sana. Mimi maisha nimeyapatia alhamdulillah.
Ah, maisha umeyapatia sema.
Vibaya mno, vibaya mno.
Ili tujue kama maisha umeyapatia tunahitaji kuona kitu gani.
Wewe ndo mbea uulize sasa mimi nikujibu.
Sasa ndio tuambie bana, mimi nina hiki kwa sababu umetutangazia mwenyewe kwamba maisha umeyapatia.
Ya kitendo cha kuvaa suti mchana kama huu, maana yake mimi tayari maisha nimeyapatia.
Simba Sports Club.
Simba hii.
Simba mna trend.
Simba wasije wakanitoa tu hapa na kula maisha vibaya mno. Nakwambia.
Wewe unawaza siku moja watakutoa.
Wachelewa watu. Muda ukifika watanyoa.
Utalia wewe.
Taumia. Lakini nitakubaliana na hali. Hakuna kinachodumu milele. Hata wewe utaumia.
Sana sana.
Sijui utamhoji nani.
Ah, sasa takuja mwingine.
Atakuwa kama mimi?
Sasa kila mmoja sasa yeye ana vile ambavyo yeye yupo.
Au wewe nani, wewe mdananda, yani hapo anafanya kazi unanikoga, akija yule mwingine anasema yule amejala alikuwa anapotezea muda tu, wewe ndo mwenyewe sasa.
Ah, kusema hivyo sitoweza, ila nitaenda naye na yeye kwa wakati wake.
Nyinyi waandishi.
Watu wabaya.
Nyinyi ndo unasema pengo lako hatutazibika wakati huo umeshika jino bandia.